Bwana Yesu asifiwe. Siku zote katika maisha kuna njia tunapitia. Tumezaliwa, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini katika maisha kuna njia tunapitia. Unapitia katika mahangaiko mbalimbali, lakini amini, utahangaika, lakini ukombozi wako upo kwa Yesu. Yesu anaweza kukukomboa. Tumehangaika na mambo mengi sana, lakini mtu anaweza kukuchukua akakupeleka kwa mganga wa kienyeji ukaenda usione faida yoyote. Lakini mimi nakwambia mtu atakapokuja kukuchukua, kukuelekeza njia sahihi ya kumjua Yesu, ukombozi wako utaanzia hapa. Mimi leo najivunia ninaye baba wa kiroho anaitwa Nabii Dennis Makundi. Nilimfahamu, sikuwahi kuzaliwa, nimekuwa nikimfahamu, lakini nimekuja kumfahamu baada ya kupitia kwenye shida. Najua nimechelewa sana, nahisi ningemfahamu tangu mapema ningekuwa mbali sana saizi kiroho, lakini sijachelewa bado tena. Hapo nilipomfahamu najua nitafika sehemu nzuri kiroho.
Swali nakuuliza, ulipataje kumfahamu Nabii Dennis Makundi?
Naam, nashukuru sana baba. Mimi nimemuoa mke wangu Jessica mwaka 2007. Kiukweli 2017, naam. Wengi hawajui ni amehangaika sana kiafya. Kila siku alikuwa ni mtu wa kwenda hospitali. Kila siku alikuwa ni mtu wa kwenda hospitali. Baadaye shida ikaja kwangu mimi mwenyewe, kifua kilikuwa kinanisumbua sana. Lakini bahati nzuri kuna neno ilitujia, akasema hapana, ngoja nitafute huduma ya kiroho. Katika kuhangaika kutafuta huduma ya kiroho akakutana na Nabii Dennis Makundi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna kwamba alitoka Njombe akamfuata Nabii Dennis Makundi pale Kongowe ya Kibaha?
Naam. Bahati nzuri alipotoka Njombe hakumfuata Nabii Dennis Makongoe Dar es Salaam.
Mm-hmm.
Ila katika kutembea na rafiki zake kwenda Dar es Salaam akakutana na Nabii Dennis Makundi Kongowe Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kweli huduma aliyomfanyia akiwa Dar es Salaam, mimi nilianza kupona nikiwa Njombe.
Mm. Mm. Mm.
Maumivu ya kifua yalianza kuniisha kuanzia hapo.
Mm.
Amefanyiwa huduma akiwa Dar es Salaam, amerudi Njombe, hajawahi kuumwa tena mpaka leo nasema.
Kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi ni kama muda gani?
Ni kama wiki tatu zimepita kwa haraka haraka.
Kama wiki 3.
Tuseme kwa haraka, ni kama mwezi umeisha sasa hivi.
Wow. Mm, mm, mm.
Hajawahi kuumwa, yuko vizuri.
Jessica ndo huyo hapo.
Naam,
Unaweza kutuambia mawili matatu. Unajisikiaje baada ya kuombewa na Nabii Dennis Makundi?
Kiukweli baada ya kuombewa na Nabii Dennis Makundi, najisikia kwanza nina amani, mwili mwepesi, nimepona, matatizo yote yalikuwa yananisumbua yameisha.
Mm. Kwa hiyo sisi tumepata nafasi ya kuja hapa kutoka Dar es Salaam pale Kongowe na tukaja Njombe. Kwa hiyo hapa ndo mazingira mnayoishi.
naam.
Na hapa ndo tunapoishi.
Hapo ndo kwetu.
Mna washauri watu gani ambao wanapita kwenye changamoto kubwa kama za kwenu, wanaangalia hii video na wameshaenda kwa waganga kienyeji, wameenda hospitali, wakati mwingine hawajapata ule uponyaji? Unawashauri kimbilio lao wakimbilie wapi? Je, waende kwa wapi ili waweze kufanikiwa?
Ushauri wangu mkuu kwamba katika changamoto zote, unapopitia changamoto, jua kuna msaada, lakini msaada mkuu kimbilio ni kwa Yesu, anaweza kukusaidia. Tutahangaika katika njia zote, lakini hautapata mafanikio. Tunajua tumepitia huko.
Abe.
Jessica, watu wanakuangalia. Wewe umesema baada ya kuhangaika sana ulienda kwa Nabii Dennis Makundi akakuombea kwa jina la Yesu na sasa hivi ni mzima sana. Unawashauri nini watu ambao wako Dar es Salaam na wako Kongowe, wako Pwani ile, na wewe uko Njombe? Wewe umeweza kutoka Njombe ukaenda mpaka Kongowe na wenyewe wapo mkoa wa Dar es Salaam na hawajafika kwa Nabii Dennis Makundi. Unawashauri kitu gani?
Kwanza nawashauri ni kama wanapoteza muda, yaani wawahi wafanye haraka wafike kwa Nabii Dennis Makundi, watapata msaada na watapona.
Mm. Mm.
Kimbilio ni Yesu, kwa jina la Yesu, na kimbilio ni Yesu pekee.
Msaada kwa jina la Yesu. Mm. Mm. Wewe umeenda kwa Nabii Dennis Makundi, uliona kitu gani pale kwenye ile huduma yake?
Kwanza nilipofika nilikuwa kama sielewi elewi, nilikaa Nabii Dennis akaninyanyua, akaniita mbele, akanielekeza mambo yote yanayonisumbua.
Mm.
Lakini alivyoniwekea tu mkono, sikumhadisia na wala sikuwahi kuonana naye.
Wewe ulimhadisia? Lakini alikueleza kila kitu ambacho kinachokusumbua.
Alinieleza kila kitu kinachonisumbua na ni kweli aliniwekea mkono kwa dakika chache tu nikawa mzima.
Mm-hmm. Sasa kama ulimwacha mume wako Njombe, wewe ukaja Dar es Salaam, yeye sasa anasema amepona na yeye hakuja Dar es Salaam, alipona kwa njia ipi?
Kwanza ulinielekeza na tatizo linalomsumbua mume wangu, ukanipa maji.
Mm. Ndio.
Ulivyonipa yale maji ukanielekeza nikifika niombe rehema, nikaomba rehema ya uponyaji juu ya mume wangu, nikampulizia yale maji kwenye kifua.
Mm. Mm.
Na kuanzia siku hiyo akawa mzima mpaka leo.
Naye ana wiki 3.
Na yeye ana wiki 3 hajasumbua.
Mnamwahidi nini Yesu baada ya uponyaji?
Tunaahidi kumtumikia katika roho na kweli.
Kumtumikia katika roho na kweli sana.
Mna furaha?
Tuna furaha sana.
Wasalimie, wapungie watu wanaoangalia.
Haya.
Barikiwe sana.
Amen.